Kwenye bajeti sasa ni bayana kuwa serikali inaweza kumudu mikopo yake. Hii ni kutokana na taarifa kutoka kwa Wizara ya Fedha. Wizara hiyo inasema kuwa katika mwaka wa fedha wa 2022 na 2023 imekopa shilingi bilioni 419 ikilinganishwa na lengo lake la bilioni 425. Brian Amwai na maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Mwaka wa fedha wa 2022 na 2023 unapokaribia kukamilika, serikali inasema kuwa haijapitisha lengo lake la mikopo. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, Wizara ya Fedha ilidai kuwa ina matumaini kuwa lengo lao litaweza kuafikiwa. Taarifa hiyo inasema kuwa nchi sasa iko katika mikakati ya kupunguza madeni ili kuboresha uchumi. Lengo la serikali katika mwaka wa fedha wa 2022 na 2023 lilikuwa kukopa shilingi bilioni 425, ilhali waliweza kukopa shilingi bilioni 419, ishara kuwa nchi haijakopa kupita kiasi cha lengo lake.
And to the people of the Republic of Kenya.
Pesa ambazo zimetumika katika madeni ni shilingi bilioni 170. Katika mwezi wa Septemba mwaka jana na Disemba, nchi ilipokea shilingi bilioni 27 na bilioni 58 kutoka IMF, huku Benki ya Dunia ikitoa dola bilioni 1 ili kusaidia nchi katika mipango ya bajeti. Madeni ya nje ya serikali sasa ni bilioni 504, huku lengo la serikali likiwa kukopa bilioni 599.34 katika mwaka wa fedha wa 2022 na 2023. Ulipaji wa deni katika mwaka huo wa fedha ni shilingi bilioni 239.54. Wizara hiyo sasa inasema kuwa pesa inayodaiwa katika mwaka huo ni shilingi bilioni 267 ikilinganishwa na lengo lake la shilingi bilioni 362. Akisoma bajeti hapo jana, waziri wa fedha Njuguna Ndung'u alisema kuwa serikali yaweza kumudu madeni yake na ina mikakati ya kuhakikisha kuwa italipa madeni hayo. Brian Amwai, Look Up TV, Nairobi.